Jina. Yes. Taarifa inayofuata inamuhusisha CeCe Winans, moja kati ya wanamama ambao wanafanya vizuri sana kwenye muziki wa Injili kutokea pale Marekani, na amekuwa na mapokezi mengi sana kwa maana ya watu wamekuwa wakibarikiwa sana na kile ambacho anakifanya. Ukienda mitandaoni ni moja kati ya waimbaji ambao wanaongoza katika kutazamwa ama kufuatiliwa zaidi katika maisha yake ya utumishi. Ameweka taarifa njema kwamba matukio yanayofuata na maeneo ambayo atakwenda kutembelea kwa uzuri sana, kwa uzuri unaweza ukayaona hapo moja kwa moja. Hayo ni maeneo ambayo atakwenda kuhudumu kwa namna kipekee kabisa CeCe Winans, na kila mmoja anapaswa kuweza kutambua. Ameweka yani zile tour zake na tarehe husika atakapokuwepo kwa uzuri kabisa. Ni moja kati ya waimbaji ambao wanafanya vyema sana pale Amerika. Yes, huyu ndo CeCe Winans. Kubwa zaidi kutoka kwake CeCe Winans ni kwamba hivi karibuni ambapo dunia ilikuwa inasherehekea kuhusiana na mama kwa mchango wake, lakini pia na kwa nafasi yake kubwa zaidi, yeye mwenyewe binafsi aliweza kuandaa kitu kizuri kwa ajili ya wakina mama wote na wanawake wote kwa ujumla. Of course jambo hilo limekwenda vyema kabisa na kila mmoja amepata nafasi nzuri sana ya kuweza kubarikiwa. Kama ilikupita hii, basi huyu hapa CeCe Winans akielezea jinsi mambo yalivyokuwa na shukrani zake pia.
I just want to say thank you. We just finished Generations 2023 live, and it was spectacular. There are no words to express. All of you wonderful ladies and men who came to be with us, thank you for making this a great success. All the speakers were incredible. The singers, thank you. The worshipers. I don't want to start calling names because I might forget somebody, but thank you, Body of Christ, for coming out and for sharing this moment. It was a life transforming conference, and I just have to say thank you. I love you all, and I'll see you at Generations 2024. All right, and happy Mother's Day, everybody. Have a great Mother's Day.
Huyo ni CeCe Winans of course, na taarifa imekamilika vyema sana tu kwa uzuri kabisa, mwanafamilia wa Church Breakfast. Hizi ni taarifa katika ulimwengu wa gospel na gospel stories zimekamilika tarehe 28 ya mwezi huu wa tano mwaka 2023.